Yes, hii ni Bongo 24 nikikwambia the house of all exclusive stories, wanamaanisha nimekuja kumwona mabrother Bambo katika viwanja, alikuwa anatoka na pasha pasha kidogo matizi, nimemtoa kidogo maana hapa alikuwa karoa, nikamsubiria kidogo kijasho kipungue, tugonga exclusive. Bwana, kwanza hongera kwa kuwa unafanya mazoezi.
Asante bwana, hii ni asili. Hii ni asili yetu, kwa hiyo mara nyingi huwa tunaona kama umekaa tu una shughuli ya kufanya maalum, basi unashiriki kwa angalau kidogo kutikisa mwili.
Sasa kwa kuna Tanzania na mashabiki zako leo itakuwa umeona surprise, Bambo kumbe anafanya mazoezi.
Kama kawaida mimi kitambo, yani ni kawaida yangu. Sababu hata shughuli zangu zenyewe mimi ni za kutumia nguvu zaidi. Yeah.
Bwana, wadogo zako wameanza vurugu Instagram, hususan Harmonize na Rayvanny. Alianza Harmonize kuandika kwamba sasa hivi wasanii tusitoe mapiano za pombe, lakini Rayvanny akaja naye akajibu kule kule Insta story kwamba unasema hivyo kwa sababu wewe hujatoa nyimbo yote ya mapiano ya pombe ambayo imehit. Kuanzia hapo migongano ikaanza mingi, mixa matusi na kila kitu, na ni wadogo zako hawa. Kwa nini tunafikia stage hii katika mziki?
Maana hapo Harmonize kasema tupunguze kidogo kuimbia imbia pombe na nini. Ni kama challenge. Lakini inategemea na jiwe litakalorushwa. Huyu anajibu vipi, huyu anajibu vipi. Ndio pa kuangalia Harmonize kwanza, hapo ndio muda wa kuangalia kwamba anakaa na kina nani, ndugu zake wako upande gani. Najua unaweza ukachokonyoa kitu fulani hivi, halafu ukaangalia upande wa pili pana majibu yake yanakujaje. Kwa hiyo kama majibu kama hivyo yamekuja hivyo, labda pengine kuna uwezekano. Mimi naona pia sio vibaya, naweza nikaitakia kheri kwamba baba anatakiwa labda tutafute saizi, baba tumechoka sasa kusikia labda nani Alikiba na Diamond, labda sasa tusikie Harmonize na Rayvanny. Nafikiri kwamba sasa hivi labda nafikiri tufikie huko ili tuone, na maanake na hii ikiwa hivi ikiendelea hii hela itapatikana pia vile vile. Ila Harmonize hakuongea kitu kibaya, aliongea tu tupunguze. Nyingine pombe unasikia nyingi sana. Unaona? Niko tilalila, tilalila, tila tilali, yani hizo tilalila hizo ndo anazugia, niko pombe, niko pombe, niko chicha. Na mimi mwenyewe kweli nilikuwa nataka nitoe ya pombe, kumbe kweli tunakosea. Too much. Tubadilike badilike sometimes. Sisi tuna challengeana kuelekezana. Hata kama hatuna mahusiano mazuri sometimes tunaweza tukaelekezeana ile kwa jema. Mimi sikuona hapo mpaka mtu akaweza kujibu. Sikuona sababu. Mimi naona tu Harmonize alikuwa sahihi tu.
Kwa inawezekana majibu yalikuwa ni mtu fulani kutafuta upepo kati ya hawa wawili.
Kama vipi zipigwe tu. Kama vipi zipigwe mtu mbili. Au unasemaje?
Sikiliza.
Palingi tu. Mtu mbili, mtu basi. Mpaka anasema mbona mshiki? Kuna mtu B, mtu B. Watu kama hivi endesha. Unajua vitu vingine hivi vikitokea tokea vinahitaji hela hivi. Si unajua eh? Naweza kusema leo tunaweka nani na nani zaidi, nani na nani zaidi. Tuwekeni hapa leo uwanja huu hapa huu. Harmonize pale, Rayvanny pale. Jamani, hatutaki sasa matusi kwenye nani? Kwenye mtandao watoto watasema matusi. Tunataka matusi ya headphone live palingi. Kwanza zoezi ya kwanza tunaanza akapela kwanza. Kila mmoja akapela nusu saa. Kitoka akapela nusu saa tunakwenda freestyle. Kitoka freestyle sasa tunakwenda ku harmonize sasa ile kupelemba pelemba ni kuweka snow ile. Alafu baadaye tunapata masongi. Ndio maana yake.
Kwa mujibu wa nilivyoangalia, kwa mujibu ambavyo mimi nimeona tu the way alivyojibizana, ilifika mbali mpaka Harmonize alizungumzia swala la brother uliweza kuvujisha hata ile video yake ile ya Zima Taa, video ambazo zilisambaza zinaonyesha hali ya Harmonize, umeona. Lakini pia Rayvanny naye akajibu akasema sio mimi brother, kumbuka wewe ndio mtu ambaye ulishadidia swala mimi kupelekwa mahakamani katika issue ya Kajala na Paula. Umeona brother, una roho mbaya sana. Sasa nikaangalia the way hii migombano, nikafikiria huu upepo au hili jambo liko serious zaidi.
Hapo yani hapo Ndio kuangalia kwamba unajua kuna afikia hatua umri ushafika, unajua kabisa. Unaweza hata kama kuna mtoto mdogo akifikia tu kama mtu umri wa nasari, kama alipigwa konzi pale, ile njia atakuwa haipendi kupita. Au kama kuna mtu mkorofi pale anamnyima nyima la, huwa ile njia apiti. Mpaka utamuuliza mbona unapita kuna zunguka kwa nini unapiti? Kumbe kuna mtu pale huwa anamtia makonzi. Tunaelewa eh? Kwa hiyo ukiangalia hivyo ujue kabisa kwamba tunavyoishi, yupi yuko fair play na mimi au yupi yuko kawaida au mwingine yupo kigaidi. Umeona? Kwa hiyo mnaangalia masuala japokuwa yanaweza kakaa yakamalizika tu ikafika hatua na huwa yatakuja kuisha tu. Unajua yanakuwa hivi kutokana na mambo ya michakato ya maisha. Kila mmoja anaweza kuwa na haki, lakini sio vizuri kuonesha live mbele ya watu kama kuna chuki na nini. Sometimes hata sisi jamii tunampima mtu kutokana na nani zake zile, anavyoongea katika kauli zake, ukawaida wake anakuwaje. Hata kama kiongozi utamshtukia tu katika komandi zake, utajua huyu tukija tumempa leo tairi huko hivi, tukimpa steering huyu atatuenda kutugongesha huyu, tutaenda kufa kamchubana. Kwa hiyo ndio vitu hivyo jinsi vilivyo na ndio jinsi vinavyoweza kwenda.
Sawa sawa.
Na mara nyingi sana unakuta mtu ambaye anakuwa hafai katika jamii anaweza katumia nguvu sana, mwisho wake akataka kuua hata mtu imadi akubaliki, lakini haiko hivyo. Jamii yenyewe tu inakuelewa tu yenyewe kutokana na historia yako ya wewe kweli, utatu wako mtakatifu wako kweli uko vizuri. Lakini kama hauko vizuri ndani, hata jamii inaona kwamba inakuwa inaweza kutolea tu kusema huyu jamaa mbona watu wanamchukulia hivi, wewe mwenyewe uko sawa. Hauko fair wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndivyo hivi tunaweza tukajua, wenye akili wanajua kabisa kwamba fulani yuko hivi, fulani yuko hivi, kutokana na hizi kauli kauli.
Kwenye mabishano pale, Rayvanny alikuwa anazungumzia kwamba amemzidi Harmonize kila kitu, kuanzia tuzo, sijui streamers mitandaoni huko, shows kubwa, umeona eh? Vitu vingi ambavyo amejisifia kwa upande wake na takriban mashabiki wake wengi wamekuwa wakimsupport kwenye hilo. Sasa tunaweza tukaiweka kwamba hii ni sababu ya labda tuweze kujilinganisha, au labda kwa upande wako unaweza ukasema kwamba ni fact ya wao kuweza kubishana au kila mmoja aendelee pale kwenye ukubwa wake ambaye yeye anajihisi yupo.
Unajua kama vitu kama hivi kwa sasa kufikia hatua kutangaziana kwamba mali mwisho wake watakuja mimi na mke mzuri sana kuliko wewe mwenzangu, unanielewa eh? Kama utakuwa na utayari ya kuwa wazi kwamba sasa nalopoka, haina maana kusema kwamba mimi nimekuzidi, sijui nina tuzo. Tuzo alikuwa nazo kina Michael Jackson, akufa kwa ajali, akufa kwa bastola, yalimponza madoilo tu, madoilo yalizidi. Bwana mimi nifanye hivi nizidishe hivi, wewe mtoto wewe usipige usipake movet wewe utaki. Bwana nini hao jamaa, pengine hata mtu anayekushauri hivyo unaweza ukavunja nayo hata urafiki, ukamsinichi kwa watu, ukamdisi kwamba yule bwana ananishauri, anapenda kunielekeza mimi maisha si nini, kwa sababu kashaamua lake. Lakini kumbe ulikuwa unamhitaji, tunamhitaji abaki duniani, bado tunahitaji nyimbo zake. Mpaka leo toka style aliyocheza yeye akaiacha, hakuna leo bunte na style kaonekana. Kutoka style yao, style ya Kongo ambazo zinajulikana julikana sometimes, hata sio Bongo kuambia Kongo atacheza na Michael Jackson. Lakini hakuna style nyingine eti kusikia hizi mafunky sijui nini. Zilichezwa lakini hazijashikika kichwani. Lakini Michael break dance ndio ilikuwa vile. Lakini naye ilikuwa na mwisho wake na alikuwa na tuzo nyingi kaziacha nyumbani. Tena sasa pengine watoto washaziuza uza, wengine washauza sklepa.
Ndio.
Kwa hiyo tuangalie tu kwamba wewe unajijenga vipi katika watu na watu wanavyokusikia wanakuonaje. Unajua mtu mkali utamsikia hata katika matamshi yake, hata kii yake ikoje, ana command vipi, au sio bwana? Sifikia tu kusema kwamba bwana hivi nini, kwa sababu sisi kama ni tuzo tushaziona tunazijua, au pengine inaweza kuwa nahisi tumezisahau, nataka kutuwekea kumbukumbu ya Torati kulimemba. Vikawaida tu, yani kuna vitu vingine unaweza ukajaribia tabia. Unajua mtu anashindwa kuelewa tu, ustaa ni ustaa.
Lakini kuwa star sio tatizo, kuna tatizo lakini sio tatizo, lakini kazi kubaki katika ule ustar. Na ndio inapokuja kuwa na ugumu. Unaweza kufika sehemu tu ukaboa tu live. Wanajulikana watu wanafanya vitu hivyo namna.
Vipi ikiwa wanachokifanya ni kiki sasa, pengine labda Rayvanny anataka kuachia kazi au Harmonize, kwa sababu Harmonize of course kuna kazi ambayo itatoka na Ibra hapa, sijajua kama itakuwa ni collab au ni ya Ibra peke yake. Vipi kwamba na kwa upande wa Rayvanny kuna ngoma inatoka, kwa maana inawezekana kuna mtu alichukua upepo wa mwenzake ili atoe kazi iende.
Na kama kuna nyimbo sio mbaya, ni vizuri tu, si unajua ni kawaida sasa hivi watu kumzushia mtu amekufa hawaoni tatizo, ni kawaida eh. Lakini zamani zilikuwa tuna wakati tunasikiza sikiza nyimbo hizo kipindi hiko, hatukusikia nyimbo eti mpaka mtu akapigane ngumi ndio itoke nyimbo. Hii mambo ya sasa hivi inawezekana pia ikawa hivyo, mnanielewa eh? Lakini pia yale matamshi bado yanabaki kwa mtu. Najua kama mtu yuko huko mbali huko anachukulia tofauti, ma kila mmoja ana mashabiki wake. Yule mbona alimzungumza msanii wangu hivi, anakuchukia tu. Ndivyo inavyokuwa, yani usije ukashangaa uko kwenye stage unapigwa bonge la jiwe, jiwe gumu gumu, hapo hapo ti na nundu linatoka hapo hapo fast, yani ti jiwe linadondoka chini, nundu tayari ka balbu.
Mashabiki.
Mashabiki anakuwa na hasira. Sio nashangaa jiwe limerushwa na nini, na bastola au ngombia. Sababu kuna ngombia ile inakuwa kamba ile ina kama kitako hivi. Alafu mtu azungushe akiachia hiyo. Hiyo unapigwa afu yangu risasi nyuma hiyo. Sababu hiyo ufi ila utateseka sana. Utakuwa mochwari muda mwingi. Yaani wewe mochwari unapelekwa unarudishwa. Unapelekwa unarudishwa, maji yote linapungua, yote likiongezeka unakurudisha nani.
Kwa hiyo kumbe mambo ya kusema na semana kwa wasanii haya, kuna shabiki anaweza akatoa kiingilio kwenye show yako, kumbe lengo ni ya kupiga jiwe.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. So, yani wewe ushaona hata kuna bondia gani nimemwona mimi. Kuna bondia mmoja wa Morogoro. Sio alipigana na nani, akasema huyu alimzalisha kakaangu huyu. Akawa anamsema vibaya sana, ndio mimi nimekisasi naye kweli. Unakuta bwana mdogo akampiga mkubwa kwa sababu ulimzalisha kaka. Unanielewa eh? Kwa hiyo hizi zinaitwa jihadi. Jihadi ni mbaya sana. Mtu anaweza kwa sababu mimi huyu msanii wangu. Huwezi kujua anamkubali katika na mazingira gani, alikuwa kwenye kipindi gani wakati anamuona yule. Sasa anamchukulia ni moja ya familia katika moyo wake. Hata ukimzingua unaweza kuwa hata kufika kwake ukaomba maji, akasikia anamzungumzia msanii wake vibaya. Maji anakwambia hamna. Maji yameisha.
Sawa.
Angalia kweli kuna mwana anaenda kwenye friji kuchukua maji, lakini aliposikia tu anafunga ti, na wewe maji umeyaona kidogo ti.
Maji hamna.
Maji, mbona yale ambia yale ya mgonjwa.
Basi mimi nataka nikuache ukaendelea na mazoezi yako, malizana nao vijana wako kupitia Bongo 24.
Na kwa kweli bwana Bongo 24 tuko vizuri. All it is my man.
Yeah.
Usisahau kusubscribe, like that, because mwana mamba is dead spembre bede. Ugendi ugendi hapa ndio ubwelile. Unapata kitu ndani ya kitu. Bongo 24 inagusa sehemu zozote, michezo, sehemu yoyote, ushambenga kidogo, something najua. Haya mimi ushambenga wangu naupiga vizuri tu, afu mimi mwenyewe mtu wa mazoezi. Mtu akinifuata labda aje Mande, lakini peke yake nampiga. All right, fresh.
Oa, mimi hata mkija Mande mzee wangu natwanga vile vile kama the House of Oil exclusive stories.
Mande watakupumbaza.
Oa, usisahau kusubscribe, like na comment. Mimi ni Mambe, niko na my brother Bambo. This combination ni noma. Oa, tayari.
Yeah. Shwa.